Jitenge na mizimu ya ukoo kwa maombi. Jitenge na matambiko ikiwa umemwamini Mungu kwa maombi. Kati ya vitu vinavyowazuia baadhi ya watu kwenye mafanikio yao ni mizimu ya ukoo. Baadhi ya watu wanaamini kwamba mizimu ya ukoo ni ulinzi wa mambo ya kifamilia, na wengine wanaamini kwamba ni kudumisha wale wazee waliokuwepo zamani. Lakini kwa wengi vimekuwa ni vitu vya kuwatesa, vimekuwa ni vitu vya kuwafanya warudi kwenye mambo ya giza, warudi kwenye mambo ya kimila, warudi kwenye mambo ambayo kimsingi katika imani hayawasaidii chochote. Kuna mtu unanisikia, ndoto zako nyingi, wakati mwingine unaota ndoto bibi anakupa kitu fulani, babu anakupa kitu fulani, au mtu wa zamani wa zamani sana katika maisha ambayo uliwahi kupitia anakupa kitu fulani. Wengine mnaota ndoto inabidi mrudi kwenu mkajengee makaburi, mkajengee vitu gani na kufanya ibada za wafu, kununua kitu cha kafara ili mfanye ibada ya pamoja. Wakati mwingine ni vitu ambavyo vinafanya uweze kurudi nyuma kimaisha na uweze kufunikwa usionekane kabisa. Madhabahu za ukoo, mizimu ya ukoo ni vitu vya kujitenga navyo. Kwanza ujitenge navyo, usishiriki kwa namna yote ile kuvifanya viweze kufanyikiwa. Kama kuna namna katika familia zenu pengine mlikotoka, huwa kwa kipindi fulani cha mwaka mnatoa sadaka au mnaweka pombe au mnachinja wanyama kwa lengo la mizimu nao iweze kufurahi. Maana mizimu ni watu waliokufa zamani, ni roho za wafu ambazo zilikuwa kwenye familia. Kwa hiyo unapofanya vile, maanake unajiunganisha na zile roho, zinapata nguvu zaidi ya kukufuatilia na kukuita. Wengine mnatafutwa muweze kulisi mikoba, muweze kulisi maagano fulani, au muweze kulisi majina fulani, muweze kulisi kiti fulani. Na wakati mwingine vitu vinavyokuwa kwenye ukoo huwa vinatafuta mtu wa kukiendeleza. Sasa ukiwa wewe unapingana nacho, unakuta unapigwa. Kuna baadhi ya mambo yako unakuta yaendi. Ukitaka ufanyikiwe, vile vitu vinakuja vinavuruga, kwa sababu inaonekana wewe utii mizimu au utii vile vitu vya kifamilia au vya kimila. Jitenge navyo kwa maombi, kataa na usishiriki kwa chochote kile. Wakati mwingine ikiwa upo katikati, yani hujasimama kwenye maombi na huvikubali vitu hivyo, utakuwa unapigwa. Simama na maombi, amua kujitoa kwa Mungu, amua kusimama na maombi. Maombi ni dawa. Jitie nguvu, omba tu, hata kama hujui kuomba vizuri, sikiliza watumishi wa Mungu wanakuongoza nini katika kuomba. Fuatilia maombi, utaona unapata nguvu, utaona mipenyo yako inafunguka. Kuna watu wamezuiliwa wasiolewe, wasiwe na furaha kwenye ndoa, wengine wamezuiliwa wasioe, wengine wamezuiliwa wasipate kazi kwa sababu ya mambo kama haya, mambo ya mikoba ya kifamilia, mambo ya mila za kifamilia. Mungu amekataza, na Mungu hahitaji tuendelee kufanya ibada za wafu. Mungu hahitaji tuendelee kufanya ibada za watu waliokufa. Jitenge na ibada za wafu, jitenge na ibada za kimila, jitenge na ibada ambazo zinamtoa Mungu katika maisha yako. Jisogeze karibu na Mungu, jisogeze karibu na maombi. Tamani kusikia neno la Mungu, tamani kusikia maombi, itakusaidia kuweza kuvuka kwenye madhabahu hizi au kwenye roho hizi. Nataka niombe na wewe kwa imani, naamini Mungu atakufungua. Imani yako ni kitu cha muhimu katika ufungulivu. Mungu atakutendea mema, na endelea kukataa. Wakati mwingine hata unapoota ndoto hizo ukishtuka, kemea, kataa, vunja, jitenge. Maana ya kuota ndoto fulani ambayo unagundua ina viashiria ambavyo sio salama, na ukishtuka unasikia moyo wako unaenda mbio, unasikia hauna amani, hiyo ndoto ina maana kubwa, na ni ndoto ambayo ilikuwa ina muunganiko katika ulimwengu wa roho. Ziko ndoto ambazo hazina maana, lakini ukisikia ndoto umeiota, alafu baada ya kushtuka unaota, unasikia mapigo ya moyo yanaenda mbio, unasikia moyo ni kama ulikuwa unapitia kitu fulani ambacho sio cha kawaida, ujue ndoto hiyo ina maana. Na pingana na hiyo madhabahu, pingana na hiyo roho za giza, pingana na hiyo roho za kuwaunganisha na wafu, kuwaunganisha na vitu vya kuzimu. Wengine mmerithi majina ya watu waliokufa na mmekuta mnapitia tabia kama za yule ambaye alikuwa ametangulia. Mwingine amerithi jina la shangazi, jina la babu, la bibi, la nani. Si vibaya, lakini ikiwa ulirisishwa kwa maana fulani ya kimila, manake utajikuta umebeba zile tabia. Hata ukijitenga utakuta bado vinakufuatilia. Lakini kuna mtu ambaye anaweza kapewa jina kwa sababu ya uzuri tu, lakini mara nyingi majina ya zamani yalikuwa mtu anapewa kwa sababu fulani, kwa sababu ya tukio fulani, kwa sababu ya kuna mahusiano fulani. Sasa wakati mwingine yamekuwa ni mafatilizi makubwa, imekuwa ni vifungo vikubwa. Wengine wamejikuta wanapitia magonjwa kama waliopitia waliotangulia, wengine wanajikuta wanapitia vipindi vigumu kama ambavyo walipitia wale waliotangulia. Wengine wamefungiwa kwenye baadhi ya mambo, hawaoni tena mipenyo. Wakitaka wainuke, ile madhabahu inawafuatilia, nasema hapana, wewe ni wakua kama yule aliyetangulia. Nataka nikuombee.
Mungu atakusaidia. Mungu atakutoa kwenye hiyo uharibifu, kwenye hiyo madhabahu, kwenye hiyo shida ambayo imeambatana nawe, na utauona mkono wa Mungu. Inua mkono wako na inua imani yako, ninaamini Mungu atakusaidia. Asante Mungu kwa sababu umenipa kibali cha kumwombea mtu huyu. Ninamtenga na kila madhabahu za kuzimu, madhabahu za mababu. Namtenga kuanzia wakati huu. Nifuatishe maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninajitenga na madhabahu za kimila. Ninajitenga na madhabahu za kuzimu. Ninajitenga na miungu ya ukoo. Ninajitenga na roho za mizimu katika jina la Yesu. Kila mizimu ya familia inaonifuatilia ninaikataa kwa jina la Yesu. Niachie we mizimu, niachie kwa jina la Yesu. Ninakuvua, ninakukataa. Chochote ulichoniunganisha nacho katika ulimwengu wa roho niachie. Achia fahamu zangu, achia familia yangu, achia maisha yangu, achia kibali changu katika jina la Yesu. Naikataa miungu ya familia, naikataa miungu ya familia kwa jina la Yesu. Napokea nguvu mpya, kibali kipya, ufungulivu mpya kwa jina la Yesu. Basi endelea kuinua mkono. Bwana Mungu, namfungua mtu huyu, nafungua vifungo hivyo, maagano hayo, madhabahu hizo, sadaka hizo zilizomwagika kwenye makaburi, sadaka hizo zilizounganishwa na nyoka, sadaka hizo zilizounganishwa na roho za mapatilizi, toka kwa jina la Yesu. Kila roho ya giza inayofuatilia familia yako, inayofuatilia uzao wako, inayofuatilia nyumba yako, inayofuatilia hatua zako, naiondoa kwa jina la Yesu. Kila mahali ambapo adui anapata kioo cha kukutazama na kujua sasa unaendeleaje, umefanikiwa kwenye kipi, nakata huo muunganiko katika jina la Yesu, na kufungua kwenye hizo roho za giza, na kufungua kwenye hiyo mizimu. Ewe mzimu toka, ewe mzimu toka, ewe kimvuli toka kwa jina la Yesu. Na kuondoa ndani ya mtu huyu, na kuondoa ndani ya mtu huyu. Achia kwa jina la Yesu. Hautampata tena, hautamfuata tena. Achia afanyikiwe, achia aolewe, achia aoe, achia ndoa, achia uchumi, achia afya, achia furaha yake, achia mipenyo yake katika jina la Yesu. Toka kila roho za mizimu, ondoka mizimu, roho ya hofu, vitisho, roho ya mauti, toka pepo la mauti, toka pepo la mauti, toka pepo la mauti. Vitu kufa kufa, unaanzisha hiki kinakufa, unaanzisha kile kinakufa, ili uende kufanya matambiko, ili utoe sadaka kwenye madhabahu za kuzimu. Na ipiga hiyo roho ya giza, na ipiga hiyo miungu, naangusha hiyo ngome, naangusha hiyo makaburi katika jina la Yesu. Kila sadaka za makaburi nazilipua, kila sadaka za makaburi nazilipua. Toka moto kwa jina la Yesu. Ungua kuanzia sasa, ungua kuanzia sasa. Majoka makaburini, roho za kuzimu, roho za maagano ya jina, lipuka kwa jina la Yesu. Kwenye hicho kitovu ninakukamata, ewe nyoka, ewe kuzimu uliyefungua kinywa, ewe roho ya mauti, ewe roho ya wafu, toka kwa jina la Yesu. Mwachie mtu huyu, ninakutenganisha naye. Achia ibada zake, achia mwabudu Mungu kwa jina la Yesu. Mwingine kila ukitaka uabudu unasikia uzito, unasikia kipingamizi. Roho za ibada za kuzimu zinakufuatilia, nazikemea, naziondoa katika ulimwengu wa roho. Wakuache umwabudu Mungu wa kweli, wakuache ufanye ibada ya kweli kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya kuambatanishwa na hiyo maagano, roho ya kuambatanishwa na huo uzito, na iondoa, toka kwa jina la Yesu. Ewe roho chafu, ewe roho ya mizimu, toka kwa jina la Yesu. Roho za mizimu zote naziondoa ndani yako, zikuachie sasa, zikuachie sasa, zikuachie sasa. Mizimu yote ikuachie, ikuachie. Roho ya kushtuka usiku, kuna mtu unanisikia usiku unashtuka, unaanza kufanya matendo ya usiku, unajikuta unainuka, unajikuta unafanya hiki na kile, unajikuta unaongea usiku, na kufungua. Funguliwa, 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 funguliwa. Unakoroma kupita kawaida, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguliwa, funguliwa na kufungua. Ungua ewe pepo, ungua, kamatwa. Hiyo nguvu ya Mungu inapita ulipo, inapita polipo, inakufungua. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu inayafungua maisha yako kwa jina la Yesu. Funguliwa, funguliwa kwa damu ya Yesu Kristo, na kutakasa na kuosha. Pokea ufungulivu, pokea wepesi, pokea uponyaji. Magonjwa mizimu yaliyoandaliwa, uliotupiwa na yafuta. Futika magonjwa, futika magonjwa, futika magonjwa, futika magonjwa. Vikwazo, uharibifu ulioandaliwa unaotoka kwenye kuzimu na uondoa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mwepesi na ukauone ukuu wa Mungu kwa jina kuu la Yesu Kristo. Amen.
Mungu akubariki na akutendee yaliyokuwa mema. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa, na hakika Mungu amekufungua. Rudia tena maombi haya, utasikia ujasiri, utasikia wepesi na kufunguliwa. Ziko ishara ambazo zilikuwa naendelea wakati wa maombi, usiogope. Mungu ni mkuu sana na anakuweka huru katika jina la Yesu. Unasikia ndani ya moyo wako kujiunganisha na maombi haya ya kuvunja mizimu na maagano mbalimbali ambayo tulikuwa tunaombea kwa sadaka yako. Karibu kwa sadaka yako ya hiari kwa namba inaonekana kwa skrini yako. YouTube channel andika Maombi ni Dawa. TikTok andika Pastor Godwin Ndelwa au Maombi ni Dawa. Lakini pia wewe unatamani unifuate, unaweza kunifuata moja kwa moja kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwa skrini yako. Ubarikiwe. Mungu awe pamoja nawe